Ah, tajiri. Tajiri, mbona umeniita sasa hivi bwana? Unajua nilikuwa kidogo nimemaliza kazi, yani najaribu kunyosha nyosha viungo. Viungo vinalia ka, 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 ka. Yaani nilikuwa najaribu kuvinyosha tajiri. Ulikuwa unasemaje tajiri? Unataka nikubebe nikupelekee maji bafuni? Tajiri, yote hayo mimi naweza kufanya katika ulimwengu wa Baso, hakuna kitu ambacho kisichofanyika. Tajiri yangu, niambie, ulikuwa una tatizo gani mama tajiri? Unajua Baso ni mtu ambaye hataki kuwa na uchungu, ni mtu ambaye ana furaha, ni mtu ambaye ukimwangalia Baso unaweza kuona mbali zaidi, kwa sababu mimi naona mbali zaidi. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho ulikuwa unahitaji kutoka kwa Baso? Kwa sababu nilikuwa najitahidi sasa niweze hata kupata usingizi kidogo, niweze kulala, niweze kusikia yani burudani. Nikasikia huko Baso, nikasema mama mwenye nyumba ananiita, lazima niinuke na kusikiliza neno lake. Niko hapa kwa ajili yako.
Wacha maneno mengi. Umesikia we kijana? Sikiliza nikwambie, nilichokuitia hapa, nataka mume wangu apate wivu. Nataka apate wivu, ajue kwamba na mimi naweza nikapata dogodogo. Sasa unavyoongea, sijui kama utaweza kumweka ajisikie kama amepata wivu. Sikiliza nikwambie, we Paso, sijui unaitwa Paso, sijui Liposo, mimi sitaki kujua, lakini nataka ukija akija mume wangu ujidai uko karibu na mimi, unazungumza na mimi lakini usinikaribia sana, karibia kidogo, kwa sababu naweza nikakukata kibao. Umesikia we Paso? Nataka Papa Pili naanguke na kichaa kama anavyonitesaga mimi na hivi wanawake vyake, na yeye nataka hivyo hivyo alie na paka makamasi. Ndio maana nimekufuata nikaita, na ukiweza hiyo kazi vizuri, sikufichi, nitakuongezea hapo shilingi 500 katika hiyo pesa yako, nitaongeza hapo 500 ili uweze kufurahia zaidi. Unajua 500 ni kubwa sana, unaweza ukanunua kitu chochote kile, hata ukanywa na maji, hiyo 500. Umesikia?
Mama, unataka nikupende mimi? Mama, mimi navutika na wazee, yani napenda mteremko mama, kulelewa ndo mambo yangu. Kwa hiyo unataka mimi nimtie ule mzee uchizi? Kwa sababu mama, mimi naweza nikamtia ule mzee uchizi eh? Mama, unataka yani Baso nimtetemeshe mzee? Ah, mama, lakini mbona kama nakuona vile kama mama kwenye direction ya maisha ushatoka. Mama, umeshazeeka eh? Mama, sasa sikiliza nikwambie mama, ninapomtia huo uchizi ule mzee ni kwamba kweli nakuja kuwa na wewe ama mama hadi kitandani nakuja ama naishia tu kwenye uchizi? Kwa sababu mama, mimi vyote vyote niko vizuri. Alafu unavyoniona hapa nilivyokuja hapa, yani nimekuja kikazi kweli kweli, yani napiga majukumu yote nje na ndani, nafanya kazi vizuri mama, yani mimi ni kila kitu kitaka nafanya. Mama, Baso niko kwa ajili yako. Ngoja ule mzee nimtie pressure, nimtie pressure.
Hivi wewe sasa unaelewa ni kitu gani ambacho nimekwambia? Nimesema nataka umtie Baba Pili au ni wifu. Sijakwambia uje upande kitandani kwako. Ukae na nani? Ng'ombe chura. Unataka upande kitandani kwa nani? Yaani kitandani kwangu nikaje nikakupandisha wewe? Una akili timamu kweli? Nakuuliza, una akili timamu? Yaani hata mara moja usisogelee hata ule mlango mpaka nikuite uanze kutia tena, uje umeoga vizuri au umejipaka mafuta, sio unanuka kama hizo ng'ombe ambazo unazihudumia. Sinanuka vibaya kama ulivyonuka wewe. Sikiliza nikwambie, wewe kijana, naona ulikuja na kazi nyingi, na sijakwambia eti uje unipandie, sijakwambia kwamba nataka pepero. Nimekwambia uje umtie Baba Pili wivu. Hujui namna gani ya kuweza kumfanya mtu akajisikia wivu. Eti unataka kuniambia vitu vya ajabu, vitu vya ajabu. Mama anapenda mzeka. Sijakwambia kwamba nataka mtoto wa kumlea. Nimekwambia nataka umtie Baba Pili wivu. Ametembea na wanawake wengi na sasa hivi nataka nione kama mimi mke wake nina thamani. Sio kwamba nije nitembee na wewe nakupeleka wapi? Ha?
Ah, mama na huyu kijana mwenye kichwa kama kirungu cha mlinzi wanafanya nini huku gizani? He? Uzee wa mama unakuja na vitu vingi, sasa hivi uko na vijana. Kwani mama bado ana miemko? Ah, ingekuwa ni mtu mwingine ningemuuliza. Lakini mama anatoka wapi na hawa vijana? Kijana mwenyewe ana ndevu, yani amefuga ndevu kila mahali. Popoli huyu anaonekana kabisa. Eh? Sasa mama ni ndo amekuja kuokota kijana wa namna hii jamani. Mama sengeleta kama mzee basi na yeye waende ngoma draw na mzee. Dawa ya moto ni moto, yeye angekuja na limzee lake na baba aje na kijana wake. Ah, lakini mama yangu naye jamani. Ah, itabidi nimuulize. Ah, nitajikaza bwana, huyu ni mama yangu. Lazima niambie yeye na huyu wanatoa maanake siwaelewi elewi mipango gani, mikakati gani, ng'ombe gani zinapangiwa usiku huu huko kwenye maficho. Au mama kashaanguka kwenye penzi la huyu kijana. Ii, ningeshangaa sana.
Ukumbuke kwamba kabla tujafanya hiyo dili tuweze kutoka. We ni mrembo sana, unavutia. Mwanaume yoyote akikuona, Adija, kwa kweli umebarikiwa na una kila kitu chochote cha kumfanya mwanamume akapata shot ya akili, ubongo na kila kitu. Kwa hiyo ngoja nikuambie kitu, sitaki kubeat around the bush, lakini nataka nikuambie Tobias loved you a lot. Nataka tupate like coffee somewhere else, ama tunaweza tukakaa tukapata kama dinner ama lunch wherever ambavyo tutakavyoamua, wakati tukiwa tuna finalize our deal, na itakuwa nzuri zaidi mimi kuweza kukujua. Nimevutiwa sana na wewe. Mtoto mzuri,
Tobias, tafadhali sana, be professional. Mambo ya kazi hayachanganywi na hayo ambayo unayotaka kusema. Na kama unanisubiria kwamba mimi nije niweze kutoka out na wewe ndipo uweze kufinalize deal, ni kwamba wewe hauwezi kufanya kazi na Adija, kwa sababu mimi nataka kama ni kazi iwe kazi. Kama unakuja kwa lengo lingine, ueleze hilo lengo lako lingine, na usifikiri kwa sababu eti umeniambia kwamba habari za dili nzuri ndo kwamba nitafanya na wewe vitu vingine. No, Tobias, Mr. Tobias, nataka ujue kwamba Adija, niko katika msimamo wangu wa kazi, nataka kazi na sio vinginevyo. Na kama huwezi kufanya kazi na Adija in a decent way, ni bora ukaendelea na maisha yako na ukaendelea kuwapatia watu wengine hizo deal zako. Najua tabia zako mzee wangu Tobias, nakujua vizuri. Kwa hiyo hapa umegonga mwamba.
Unanijua vizuri, unadai unanijua vizuri. Let me tell you one thing, mpaka unaanzisha hii kampuni ni nani ambaye alikupatia hii pesa ya kuanzisha kampuni? Yule mzee, right? Ina maana wewe una chembe chembe ya uzee ambao unaupenda ndani yako, unavutika na sisi wazee. So huku mjini tunasema nipe nikupe. If you can't do that, sidhani kama naweza kufanya biashara na wewe. So think it clear, either you want it or not. Kama hautaki hichi ambacho ninachokwambia, mimi siwezi kufanya kazi na wewe, kwa sababu siwezi kuwekeza a lot of money katika kampuni ambayo hata huyo ambaye ninayemwekezea simfahamu vizuri. Unafikiri pesa zinachimbwa ama unafikiri nazibeba na kuzitupa? Sikiliza nikwambie, kama uliweza kutembea na yule mzee zaidi yangu, mimi nina shida gani? Tobias is very handsome like you see.
Oh, now I see. Ndivyo ulivyokuja. Ina maana ulikuja hapa kwa ajili ya kuniseduce. Sasa sikiliza nikwambie mzee wangu, kama unanipa hizo deals, nipe deals iwe ni kazi. Kama huwezi, unaweza kuondoka na hizo deals zako ukazifanya nyumbani kwako. Halafu sikiliza nikwambie mzee wangu, yule mzee ambaye nilitembea naye kidogo alikuwa na heshima, sio muhuni kama wewe na sio papara papara kama wewe. Sasa sikiliza nikwambie, ha? Unaumwa Januari mpaka Disemba, ulishawahi kwenda kucheki afya yako? Unajijua vizuri ama unataka kuja kuniua na mimi kwa sababu uliona sasa Adija ana tamaa ya pesa? Mzee, mtu akija kuomba kazi mpatie kazi. Wacheni mambo ya ujinga, wacha kumchukulia mwanamke, yani kumfanya vitu ambavyo wewe unataka, kwa sababu mimi siko hapa kwa sababu hiyo. I have money, nina kampuni yangu, nina chochote ninachokitaka. Sasa toka ndani ya ofisi yangu, shenzi mkubwa.
Edina, yaani hapa nilipo, yaani nimechoka, sijapata kitu chochote. Edina, umepika kaugali huko kalaini, maanake hata kumeza matonge, unajua kakoromeo kanauma. Najua nilikuwa nimeshaanza kupata utajiri, nikazoea utajiri, japo ni siku mbili tatu, yani utajiri kama sijui utajiri gani, yani umeyeyuka huo, nimeuona huko unaondoka. Edina ma, hebu niambie, umepika kaa nini hapo? Kanaweza hata kufurahisha utumbo, nikafurumia utumbo ukakaa vizuri, kwa sababu yani hapa nilipo, kiuno chenyewe kimechoka, miguu imechoka, ndevu zenyewe zimechoka. Yani huku duniani ukiwa una pesa, yani unateseka, kila kiungo kinachoka tu, yeah.
Mjomba we, labda unywe maji. Unywe tu maji mjomba. Nikwambie tu ukweli mjomba, yani ulipoondoka hapa mjomba, si nikalala nikasema mjomba ameondoka. Mdosi naye dada Dija ameondoka, sasa mimi nitapika, napikia nani? Napikia nani mjomba? Sikiliza nikwambie mjomba, naweza nikakuwekea maji ya sukari na kumbe umesema mjomba wari ule ni ya kukata ile, kama unaendesha lile gurudumu la gari chooni, lakini kama uendeshi, mjomba we. Sasa mjomba, sikiliza nikwambie mjomba, unajua kwamba mimi Edina nakupenda mjomba. Ngoja kwanza nikwambie basi, kuna tu mayai nikakukaangia tu mayai mjomba, nikupikie na ugali wa mayai mjomba, we utakula bwana. Unajua mjomba, we ulivyokuwa tajiri ulikuwa unaniona mimi Edina kama kitu, hata ulikuwa uniletei tu zawadi, ulikuwa unakuja na viwanawake vyako hapa vinatoa macho hivyo.
Edita, unachanganyikiwa. Yaani ugali na mayai. Mimi nile ugali na mayai. Ah, Edina wewe. Hakuna tunyama bwana. Tunyama. Hebu katafute huko kwenye friji au mpige Adija. Mwambie mjomba wake anataka kula tunyama. Tunyama tudogo na mboga za majani na kaugali kalaini. Yaani hapo moyo wangu utasikia burudani. Akinipatia na kabia kamoja. Takonga moyo we. Moyo utakongeka. Wacha kabisa Dina we.